Naam, asante na karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na B1 TV. Ilikuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare B1 TV. Kikubwa ni kwamba B1 TV tuko pia TikTok, unaandika tu Baraka1 TV, na pia tuko katika ukurasa wa Facebook, unaandika pia Baraka1 TV. Taarifa zetu utazipata muda wote, asubuhi, mchana, jioni na usiku, kutoka ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia tunakuletea taarifa mbalimbali za michezo, burudani, pamoja pia na sanaa na uchumi, afya na mambo yote mengi yanayohusiana na dunia ya sasa hivi. Rajab Kiza Kabonga. Katika mjadala katika meza huru ya siasa leo tutazungumzia kuhusiana na mgombea katika ubunge wa taifa Bwana Engineer Byamungu Jean-Pierre Zembezembe ambaye alikuwa ni mgombea na kupitia chama cha MLC. Zembezembe amekuwa ni mwanasiasa ambaye anapambana sana kulingana na hali yake ya kiutawala na jinsi anavyotaka kuisaidia na kuwasaidia pia raia wa jiji na tarafa la Uvira na wale wa nchi nzima ya DRC kiujumla. Zembezembe amekuwa katika siasa kwa miungo kadhaa na amekuwa akifanya kazi za siasa ili kuweza kuinua jinsi ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba sauti yake ni sauti ya wale ambao hawana sauti. Yupo pale, alizaliwa kama mbunge wa kuzaliwa na ataendelea kuwa mbunge wa kuzaliwa licha kwamba anaweza akafeli katika ubunge wa taifa ama ubunge wa jimbo ama kufeli katika miradi ya serikali, lakini atabakia kuwa mbunge wa wananchi. Haya ni maneno kutoka kwa Bwana Zembezembe akiwa kwenye vibuyu vya B1 TV wakati alipokuwa anazungumza na Rajab Kiza Kabonga kupitia meza huru na uchaguzi pia na uchambuzi ambao uko unafanyika ndani ya DRC. Zembezembe tulizungumza naye na kitu ambacho kwanza Baraka1 TV ilitaka kujua kutoka kwake ni kulingana na hali yake ya kisiasa, na pia tukizungumzia kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika. Tumezungumzia kulingana na hali ya uchaguzi jinsi ulivyofanyika na namna gani CENI ilivyoandaa uchaguzi na pia wananchi walivyopiga kura na matokeo ambayo watu wanatarajia yako kwa upande gani. Yeye kama yeye Bwana Zembezembe alikuwa ni mgombea katika ubunge wa taifa kupitia MLC, chama cha Jean-Pierre Bemba. Bwana Zembezembe aliweza kujidadanua na kuongea kiundani zaidi kuhusiana na uchaguzi. Maswali ambayo tulikwenda kuzungumza naye ilikuwa ni kulingana na jinsi yeye anavyochukulia processes ya uchaguzi jinsi ulivyokuwa, na endapo atachaguliwa kuwa kama mbunge anatarajia nini na atawaambia nini wananchi wa Uvira, na pili, endapo atashindwa katika ubunge atakubali matokeo ama ana mtazamo gani mwingine tofauti na ule ambao watu labda wanatarajia kutoka kwake. Hayo ni maswali ambayo tulikwenda kuzungumza naye, na pia avenir yake politiki itakuwa iko vipi kulingana na hali ambayo iko inaendelea, kwa sababu kwa mwanasiasa ambaye amebobea, uchaguzi umeisha, lakini siasa bado inaendelea na mipango ya kusaidia nchi bado inaendelea. Nakupa nafasi hii kuweza kumsikiliza Bwana Jean-Pierre Zembezembe Byamungu uweze kujua na kumsikiza kiundani zaidi mwanasiasa huyu kijana ambaye amekuwa akifanya mambo juu ya mambo kuweza kusaidia watoto wa tarafa la Uvira, wa jiji la Uvira, wa Sud Kivu na wale wa DRC kiujumla. Haya ni maneno yake Jean-Pierre Zembezembe. Tafadhali sana endelea kuangalia Baraka1 TV. Tuko TikTok, tuko pia Facebook na YouTube. Subscribe, share B1 TV. Rajab Kiza Kabonga.
Aksanti bwana mtangazaji, nashukuru pia kwa kuweza kutuuliza maswali haya. Kufuatana na swali lako la kwanza ambalo unasema kwa ajili ya uchaguzi umepita namna gani, na mimi nikipita wala kama sikupita, maoni yangu na mlengo wangu ni gani? Bwana mtangazaji, nawaza uchaguzi ulikuwa organisé na CENI, ulikuwa organisé na MLC, na CENI peke wakati imetangaza, imefanya matangazo ya rais, imesema kama kuna mambo fulani fulani ambao hayakuendeka vizuri, na ndio maana wamesema watafanya commission kwa ajili ya wale wote ambao wameiba mamashina vote na wamekamatwa kwenda kuintimider, kuutiliser corruption, ambao wako na mapreuve watawasanctionner. Uchaguzi umepita kama gisi umepita, sisi wote tumeuona na tumeusherekea, Na tumekwenda kuvote. Kuna baadhi ya watu wengi ambao wamepita kwenda kuvote na kuna baadhi ya watu wengi ambao majina zao hazikutoka kwa maliste, na ndio maana CENI imesema kama taux de participation ilikuwa ya 43%. Mimi kama mbunge wa taifa, bwana mtangazaji, umeanza kuuliza kama sikutangazwa ndaele mlengo wangu utakuwa vipi? Mimi ni mbunge wa kizalikio bwana, je suis un parlementaire naturel. Sio ile nyumba ya Palais du Peuple ndio itaenda kunifanya mbunge, hapana. Mimi kwa kizalikio, bwana mtangazaji, ni mbunge tu, kwa sababu najua kazi ya kutetea watu, najua kazi ya kujihusisha kwa ajili ya watu, nafanya kazi zote ambazo mimi nazifanya ni kazi kwa ajili ya watu. Na hiyo kama Mungu akuongoza kama huu mwaka wangu, bwana mtangazaji, moi je ne peux peut-être kama nimeona kama niko lésé, naweza recourir kwa voie légale ku cour constitutionnelle. Nafanya kuko wakati ya contentieux ambao naweza kwenda kudéposer plainte yangu cour constitutionnelle kusema tazama, wameniibia masauti zangu, haikuwa hivi wala hivi consort. Na kama sitafanya vile, ni kutumikia tu raia, kuchunga muhula mwingine wa 2028 kuangalia gisi mambo itaendeka bwana. Na ya pili umesema kama nikipita itakuwa, naweza kuambia raia nini? Nikipita raia ni kuiremercier na kuiambia ichunge kazi ya mbunge bora ambayo nitawafanyizia, kwa sababu sisi tumekwenda kupostuler kwa kuona ratés ziko mingi, watu wengi wanazidi wanaendelea kudanganya raia kwa kufanya vitu ambavyo sio kazi ya mbunge, ambavyo mbunge angevitetea vizuri, serikali ingevifanya hata mara 100 kwa gisi hao wanavifanya, lakini wengi wamekusha kusahau kazi ya mbunge na kuja kudanganya raia yetu kwa mambo ambayo haistahili. Ndio maana bwana mtangazaji, kwa swali lako hili la kwanza, si tuko pale na tunabaki kuwa wa gardien du temple, wa garant wa population, kama gisi tunaendelea na tutaweza kuitetea kama wanatupatia chance na Mungu anatusaidia, na kama tunabaki pamoja hapa, tutaendelea tu kufanya kazi yetu na kutetea raia kama ilivyo, kwa sababu sisi ni mabunge, wanabunge kizalikio.
Naam, hiyo ilikuwa ni sauti yake Bwana Engineer Zembezembe, mbunge mgombea katika ubunge wa taifa kupitia MLC, na nafikiri umeweza kumsikiliza kwa makini sana. Anasubiria matokeo na endapo atafeli basi harakati za siasa zitaendelea, na endapo atapata nafasi ya kuchaguliwa vile vile ataendelea kuwatetea raia wa Uvira na sehemu zote za jiji la Uvira. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Rajab Kiza Kabonga.